Examples vitu walivyokuwa wakifanya vizuri vizuri, mzifate na nyie. Nachukua fursa hii kumkaribisha mwakilishi wa wazazi, Brother Elda Mangiteni. Karibu sana. Elda ana watoto watatu hapa. Kuna mwingine amehitimu, tunasubiri zake naye atatoa ushuhuda. Shuhuda zinaweza tangulia kwa sababu tayari unafahamu. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Mangiteni Maro. Mimi ni mzazi wa watoto ambao wapo hapa Trinity, Audrey Boke, grade 4, Benjamin and Purity, grade 1. Benjamin and Purity are twins. Kwa leo nitasimama hapa kama mwakilishi wa wazazi. Kwanza nianze kwa wanafunzi, wafanyakazi wasio walimu, walimu, mchungaji, mwalimu mkuu, mkurugenzi na meneja na mkurugenzi. Itifaki imezingatiwa. Napenda kuleta salamu zetu za pongezi. Kwa kweli nishukuru sana kwa shule ya awali na msingi ya Trinity. Imekuwa ni shule ambayo sisi kama wazazi tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu hapa ndipo watoto wetu wanaposhinda masaa mengi. Ukichukulia kuwa mtoto anaanza kuja hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ni masaa mengi. Sisi tunakuja kukutana naye labda baada ya kazi ni jioni, hatushindi na wale watoto zaidi ya masaa 2. Sasa unaweza ukaona ni nani mzazi kati yenu nyie Trinity na sisi. Najua kuwa mzazi ni jambo lingine. Trinity amekuwa ni mzazi na mlezi kwa sisi ambao tunatambua, kwa kweli tunajivunia sana. Kuna wakati ambao nilikuwa na tafakari wakati nimekaa hapo, kuna vitu ambavyo nilikuwa nasikia. Kwanza nimeuliza nani ametunga ule wimbo wa school choir, nikaambiwa ni manager. Tumpe makofi. Amina. Nilipokuwa nasikiliza mashairi yale ya ule wimbo, ni mashairi ambayo yametungwa na mtu kama Daudi. Amina. Wale ambao wanasoma Biblia, Daudi na Solomoni ni watunzi. Amina. Kwa hivyo ule wimbo aliyeutunga alienda mbele ya nyakati. Nikisema mbele ya nyakati ni kuwa alijua jambo la kushukuru hata kabla hajapata. Amina. Unapojua jambo la kushukuru hata kabla haujapata ni jambo la msingi sana katika imani. Lakini pia jambo lingine nililotafakari, nikatafakari jina lenyewe la shule ya Trinity. Sasa sijui nani alitoa hilo jina wakati mnasajili, hilo sijauliza. Lakini nikaangalia hiki kitu kilichofanyika leo, nika relate kuwa hiki kinachotokea leo na jina la Trinity. Trinity kwa tafsiri ambayo mimi naweza nikaiona hapa leo imebeba maana tatu kubwa. Kuwa watoto wetu wanakuzwa kiroho, wanakuzwa pia katika ulimwengu wa elimu dunia, na pia wanakuzwa katika misingi ya kimaadili. What I mean is, They are brought up spiritually, mentally, and physically, which involve even the economic part of it. We are very grateful as parents. Whenever our kids come home, we assess them. Myself, my first profession is a teacher. So I assess my kids. I want to tell parents that there's no regret when you bring your kid at Trinity School. And whatever Trinity is doing, is doing it for the community, not for the directors and the owners of the school. You know, when you bring up a business like this, you serve the community. And once you serve the community, you become part and parcel of that community because you impact the community positively. So we want to thank Trinity School, the top management, for allowing our kids to grow here and become good individuals in the future, good citizens of the future of this nation. So whatever you are doing, you are serving God and the nation at large. So when you bring up an event like this, to remember that it is God who gives you strength to do everything that you does. It is basically a good thing. And to our young children who are growing up here in Trinity, I want someone to read for me Proverbs 4:13. Who can read for me? I want it to be read by the pupils. Proverbs 4:13. Mithali 4:13. Whichever. Mpe mwanafunzi asome.
4:13. You want to read?
Take hold of my instructions, don't let them go. Guide them, for they are like the key of life.
Amen. Kwa Kiswahili ngoja nitafsiri. Inasema, umshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa sababu ni nani? Ni taa na nuru ya nini? Ni taa na nuru ya nini? Ya maisha yako. Amina. Kwa hivyo hili jambo ambalo mnalitafuta hapa nyie mkiwa wadogo, mshikeni sana elimu, msimwache aende zake, maana ni taa na nuru ya maisha yenu. Ukijua hivyo, basi utaendelea kushukuru kila wakati. Lakini shukrani za dhati sana ziende pia katika walimu. Mwalimu naamini kuwa ni mtu ambaye ana thawabu kubwa sana hata mbinguni. Ukiangalia walimu wengi, kwa mimi nasema walimu hawazeeki. Na ni kweli walimu hawazeeki. Unaweza kumuona hata mwalimu aliyekufundisha kule kijijini bado yupo strong. Ni kwa nini? Ni watu ambao Wanajitoa kwa ajili ya kukuza mtu na kuwa kitu ambacho Mungu anakihitaji. Kwa hivyo walimu, msijidharau. Tunawathamini sana sisi kama wazazi. Tunapoleta watoto wetu kuja shuleni, mnapokaa nao kwa upendo, mnapokuwa nao, ni jambo ambalo linatupa faraja sisi kuwa tunao walezi. Unapokuwa unamfundisha mtoto hadi anapokuwa mkubwa, kwa kweli ni faraja sana. Kwa hivyo walimu, tunathamini sana mchango wenu katika maisha yetu. Lakini la mwisho, kwa sababu Trinity wamejua jinsi ya kumtekenya Mungu. Amina. Unapotoa shukrani, Mungu anapenda sifa. Hiyo ni kipengele mojawapo cha kumpa sifa Mungu. Sijajua kama hili jambo mimi niombe tu lisiishie hapa. Wamesema kuwa grade 7 ambao wamekuwa ni wa kwanza katika shule hii wamefanya vizuri sana. Mtoto wako wa kwanza unapomzaa alafu aka excel, yani akafanya vizuri, exemplar, hata wale wa nyuma hakuna ambaye ataregarega. Kila mtu atataka kuwa kama dada au kaka. Kwa sababu gani? Kaka na dada wameset example, yani wameshaweka msingi. Basi matokeo hayo mliyoyapata yawe chachu ya kufundisha zaidi na sio kurelax. Sisi kama wazazi tunahitaji kuona more effort. Sasa mtakuwa na wanafunzi wengi ambao wataifahamu Trinity kupitia darasa la 7. Matokeo haya, Trinity sasa itaenda kuwa familia kubwa. Kwa hivyo hata hapa tulipo leo tunaweza tukaja tukakuta hili jukwaa limeondolewa na ghorofa imesimama hapa. Amina. Isimame hapa kwa sababu tunahitaji huduma hii ifikie watu wengi. Lakini kikubwa zaidi, unapotoa shukrani unatoa na sadaka. Sasa sisi najua mmetoa sadaka ya muda, lakini kama mnaweza kutafuta walio wadogo sana, unapotenda jambo la kumshukuru Mungu, anasema dini iliyo safi ni ya kuwaona yatima na wajane na hata wafungwa. Na ndiyo maana Yesu atakapotuuliza ni lini nilikuhudumia, atakwambia ulivyomtendea yule mdogo ulinitendea mimi. Kwa hivyo ningewasihi sana, sadaka yenu tafuteni angalau hata mtoto mmoja ambaye ni yatima, mpe nafasi asome katika shule hii, na huenda atakayesoma katika shule hii akiwa yatima, Trinity ikawa mzazi, huyo mtu siku moja akaja kuwa ni kiongozi mkubwa katika taifa hili, italeta faraja sana na kumbukumbu hadi sio duniani hapa, hadi mbinguni. Amina. Kwa hivyo kama utaratibu huo mnao, tunashukuru. Kama hamna, tafuteni. Hiyo itakuwa ni sadaka ya pekee ambayo mnaweza kuitoa katika madhabahu ya Mungu. Tunashukuru sana wazazi. Sisi kwa niaba ya wazazi tuseme asante kwa shule ya Trinity. Endeleeni kutulelea watoto vyema na vizuri, kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi. Asante.
Tunashukuru sana mzazi wetu, mwakilishi wa wazazi. Kwa sasa hivi tunawakaribisha kwaya ya shule. Baadaye.